Makala yetu ya kila Jumapili ya Mizingile, ambapo kama unakumbuka Jumapili iliyopita tuliangazia kuhusu background check. Wanasema utakapopata mtu unaingia kwenye mahusiano naye basi ufanye background check, na tulimhusisha Aisha Dafala. Wengi mnamjua kama mwanamke wa kwanza anayeongoza katika kuchangisha damu ama kutoa damu, lakini kumbe pia anavaa kofia ya pili ya kutoa ushauri nasaha. Basi hilo tumemuuliza wiki iliyopita, alituelezea background check ni nini, lakini Jumapili hii ya leo anatuuliza ni vipi unavyoweza kufanya hiyo background check. Tumsikize.
Inategemea, kila mtu ana ile interest ako nayo. Kuna mwingine anataka kuchunguza hii, kuna mwingine anataka kuchunguza hii, so huwezi sema ni specific hivi, kwa sababu kila mtu ana maono yake katika uhusiano. Unajua, katika relationship saa zingine kijana ameambia wazazi, kuna wale wanakuwaga na hiyo mambo ya wanachaguliwa wasichana, so kuna wengine wazazi wanachunguza background check. Kuna wengine wanataka kujua kama msichana ni mwanamwali, of which hiyo saa zingine sio sana, kwa sababu kila mtu alikuwa mwanamwali na mtu ingia kwa uhusiano hii ikawa haikuwa mazuri, akatoka akaenda kwa nyingine. Unaweza jihusisha na mtu katika maisha hivi anaka pretend for 10 years, akaja ukamjua baada ya miaka 10. So kuchunguza mtu pia inategemea na intelligence yako vile ilivyo. Nakwambia tafuta rafiki ama a relative wake, in a way secretly tu ukawa unamchunguza kivyako bila yeye kujua. Na pia mwanamume anatafuta relative wako ama rafiki yako anamchunguza, a genuine friend ama a relative, apate information ya huyo msichana ama ya huyo mwanamume. Uchunguzi sasa ni hizi simu siku hizi, of which, lakini hiyo inakuwa hiyo, in fact relations ina break sana kwa sababu ya hiyo. Ukianza kufuatilia simu inakuwa shida, lakini tafuta a relative or a friend. Lakini utakuta wengine ni warongo tu hapa, labda mtu anataka ku waste time yako, si ndio? Lakini kama uko sure you want a relation, you can do that. Ama useme utaenda, yani mjulishane kwa wazazi, kama vile ukisema mzazi mwende mujiintroduce to both parents. So unajua hapo utapata ukweli, kwa sababu mzazi atakwambia, "Oh, iko hivi na hivi," ama wazazi wa utume, si ile kuna ile wanatumana washenga, mshenga anaenda kupeana information kuwa mimi niko na huyu na ningetaka tuoane. So katika hayo mazungumzo, kama wazazi wako genuine, watapeana information, ama pia yeye mwenyewe unajua, saa zingine unaweza kuja mkawa open up, sasa tuzungumze, tuzungumze, iko hivi, iko hivi, yani tuelewane, tujuane. Nafikiri hiyo pia inaweza.